Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeadhimia kumaliza kero ya maji nchini na kutembea na kauli mbiu ya Mtue Mama Ndoo Kichwani ili kumfanya mama wa Tanzania kufanya shughuli zingine za maendeleo na sio kuwaza maji. Mbunge wa Jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu ameunga mkono juhudi hizo kwa vitendo katika kijiji cha Mahambe kwa kuweka tenki la maji, vioski vya kuchotea maji na miundombinu yake, mradi ambao umewafanya kina mama hao kukonga nyoyo zao na kusema yafuatayo.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu kwa kutuletea mradi wa maji. Huu mradi tunausherehekea. Tumekuwa na wabunge kwa awamu mbili wanaotoka kijiji hiki, hatukuwahi kuona manufaa. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa huu mradi. Akina mama tumepumua na kunufaika na huu mradi. Kero za maji zitapungua, wanakijiji wote wa Mahambe wananeemeka na maji tunaopata. Maji ni safi, tunayatumia, tutaendeleza biashara zetu kwa kuamka asubuhi kufanya biashara, si kuwaza maji tena. Tunamshukuru mbunge wetu kwa hili na tunaendelea kumpongeza, atuongezee na miradi mingine ya maendeleo. Maji oye!
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Miraji Mtaturu kwa kuletea mradi mzuri wa maji. Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana, maana imekuwa ni mfano kati ya wabunge ambaye wamewahi kufanya kazi ya ubunge. Huyu amekuwa ni mfano wa kuigwa, maana ameleta mradi wa maji, adha ya maji imeisha katika kijiji chetu. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa huu mradi aliyofanya. Ni mradi mzuri sana na ni mradi endelevu. Ni jambo la kushukuru na ni jambo la kuigwa na iwe mfano katika wabunge wengine.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza